Mimi nitazungumza mambo machache. Mmeusikia uamuzi wa leo wa jaji kukataa kujiondoa kwenye kesi pamoja na sababu za msingi na hoja za msingi ambazo sisi tulizieleza za kutaka kujiondoa kwake. Uamuzi wa jaji leo umeendelea kudhihirisha tu kiburi cha jaji kutaka kuendelea kuing'ang'ania hii kesi, kwa sababu katika kueleza uamuzi wake ametoa mifano wa majaji ambao yeye amesema kwamba hata kama waliona sababu za kujiondoa hazina msingi, lakini wakaamua kujiondoa. Lakini yeye akaamua kwamba pamoja na hayo yote bado anataka bado kuendelea kuishikilia hii kesi. Na wakati alipofanya uamuzi huo wa kuendelea kushikilia hii kesi, mmeona na tumeshuhudia namna ambavyo anaonyesha kwamba ana ratiba ngumu sana ya kukosa muda wa kuisikiliza hii kesi, lakini bado anaendelea kuing'ang'ania. Mimi tafsiri yangu ni kwamba hii ni kwa sababu inaonekana dhahiri upande wa pili umekwisha pata ulichokuwa unakitaka, zuio la mahakama juu ya shughuli za kisiasa za chama. Kwa sababu hiyo jaji anaonyesha ana kazi nyingi, upande wa pili unaibuka, upande ambao ungetakiwa ndio uwe na haraka ya kusikilizwa kesi, kwa sababu wao ndio wameleta madai mahakamani, wanaleta mapingamizi dakika za mwisho kutaka kuendelea kuchelewesha muda ili kuendelea kuchelewesha haki. Sisi tutaendelea na mapambano hapa mahakamani. Katika kujibu hoja zetu tulizotoa mahakamani, kuna hoja moja jaji amekwepa kabisa kuizungumza. Hoja ya jaji kufanya uamuzi bila upande wetu kuwepo mahakamani, kwa maana ya kuisikiliza kesi ex parte, kwa sababu ambazo hazikuwa za msingi kabisa baada ya kuwa wakili wetu amejiondoa. Jaji amekwepa kabisa kuijibu hii hoja na kuishughulikia hii hoja, kwa sababu kimsingi asingekuwa na majibu juu ya hoja hii. Lakini nilichofarijika tu mahakamani ni kwamba amekiri kwamba alikuwa mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Amekiri kwamba alikuwa mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kitendo cha kukiri tu kwamba alikuwa mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pamoja na kukanusha masuala ya ZEC kwa upande wa Zanzibar, kinadhihirisha tulichokisema kwamba sisi na yeye tuna mgongano. Tuna mgongano, tuna kitu ambacho kwa Kiingereza kinaitwa bad blood. Kimsingi jaji ambaye tayari sisi na yeye tuna bad blood, tuko katika mapambano makubwa na tume na serikali ya no reforms no election. Jaji ambaye amekuwa mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anang'ang'ania aendelee kuishikilia hii kesi. Sasa kwa sababu ameamua kuendelea kung'ang'ania, mawakili wetu wataendelea kutuwakilisha, tutaendelea kupambana mahakamani mpaka haki itendeke, pamoja na kuwa bado nasisitiza hatuna imani na jaji. Amesema hajapata malalamiko tuliyopeleka kwake juu kwenye kamati inayoshughulikia masuala ya maadili ya majaji. Ni wazi sisi sio tuliopaswa kumpelekea, wale ambao tuliwapelekea malalamiko ndio walipaswa kumpelekea hayo malalamiko. Nataka kueleza tu mchakato wetu wa malalamiko dhidi yake hautakoma kwa sababu tu leo amegoma kujiondoa. Pamoja na kugoma kwake kujiondoa, malalamiko yetu dhidi yake tutaendelea kuyafuatilia, yaendelee kushughulikiwa. Kwa nitaka niseme tu hayo machache kwamba pamoja na uamuzi wake wa kugoma kujiondoa, bado msimamo wetu wa kutokuwa na imani naye uko pale pale. Tutaendelea na shauri huku tukiwa hatuna imani naye, na haya yaliyofanyika leo yanaendelea kudhihirisha tu kile kiburi cha jaji kugoma kujiondoa, kinaendelea kudhihirisha tu kwamba kuna nguvu za ziada nyuma ya hii kesi. Kuna nguvu za ziada nyuma ya hii kesi, na nguvu hizo zinalenga kuzuia shughuli za kisiasa za Chadema katika mwaka huu wa uchaguzi, hususan mapambano ambayo Chadema tunayaendesha ya no reforms no election. Asanteni sana.